Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sema napokea. Sema napokea. Msamaha wa dhambi, sema napokea. Msamaha wa dhambi. Nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi. Asante. Mungu awabariki kabisa kabisa. Kwanza ninayo furaha kukuona. Ninayo amani kubwa kukuona. Unajua wewe ndio furaha yangu, ndio amani yangu. Na napokuona una afya, una afya bado unamtafuta Mungu, basi hiyo ndio amani yangu. Haleluya. Au wewe ngoja nikuulize swali, au hujafurahi kuniona mheshimiwa? Mimi binafsi yangu nimefurahi kukuona kabisa kabisa. Wewe ndio amani yangu. Wewe ndio furaha yangu. Ninapokuona bado unaendesha gari, bado una nyumba, au sio bwana? Watoto wako wako wazima, basi hiyo ndio furaha. Haleluya. Haleluya. Hakuna watu ambao wanawatakia mema kama wachungaji wenu na maaskofu wenu. Huwa wanakesha kwa ajili yenu, wakiomba kwa ajili yenu. Huwa wanalia kwa ajili yenu. Wanasumbuka kwa ajili yenu hata katika mambo ambayo haiwahusu wala hayawaumizi. Kuna kitu cha ajabu Mungu ameweka ndani ya wachungaji. Wachungaji ni kama kina mama. Wamama, hata mtoto uwaje, hata ukiwa jambazi, wakati wanakupiga mawe, yeye anahitaji kukutetea. Japo unajua jambazi, atakutetea tu, maana wamama wana agano na kitovu na watoto wao. Kuna utumbo walishare. Kwa hiyo mama atakiwa jambazi, yeye anakutetea tu. Ndivyo walivyo wachungaji wote ambao Mungu amewaita. Wanakesha kwa ajili yenu. Wanaomba kwa ajili yenu. Nyinyi mkiumia na wao wanaumia. Nyinyi mkilia na wao wanalia. Wale wachungaji ambao Mungu amewaita. Na ni wachache lakini wapo. Katika wachungaji ambao wanalia, nyinyi mkilia mimi simo. Mimi ukilia mimi nakula baga. Sema ni my name chief. Maana nikisema hivyo utafikiri najitetea mimi kwamba ala kwa mchungaji unalia, kwa hiyo nijitoe kidogo huko. Nisio najipigia debe. Mimi sihusiki, mimi silii ukilia, haya nihusu. Ni ukifilisika shauri yako. Si babaiki. Huo ni msalaba wako na watoto wako. Lakini wachungaji ambao Mungu amewaita, ukilia na wao wanalia. Ukiumia na wao wanaumia. Wanawazia mema watu ni kama kuna kitu cha ajabu Mungu aliweka ndani ya wachungaji. Cha ajabu sana. Ukipita pagumu anapita na wewe. Hata kama si moja kwa moja, lakini kihisia moyoni anapita na wewe. Maana moja kwa moja ungetamani ukiwa una fedha akupe fedha kodi ya nyumba. Hana uwezo huyo mchungaji. Atafanya hivyo kwa wangapi? Lakini hisia zako wewe zinakuwa ni za kwake. Anaguswa, anakuwa kama wewe. Na zile hisia zake za moyoni za dhati zinampa kukuombea kwa kuugua kusikotamkwa. Kuna kitu Mungu aliweka ndani ya watumishi wake. Kwa hiyo ukiona wachungaji hawa ambao Mungu amewaita, jitahidi kuwaheshimu. Wachungaji hawa ni kama jeshi la polisi Tanzania. Askari wote wanaolinda usalama wa nchi wameapa kufa ili wengine waishi. Ukimwona askari amevaa magwanda yale, ameapa kufa ili wewe uishi. Kule ambako Risasi zinatokea zikiua watu, askari ndio anakwenda kule kule kwa ajili ya wengine waishi. Na ameapa. Mwaka jana kijana mmoja, hatujui ilikuwaje, kwenye ubalozi wa Ufaransa aliua askari watatu, akachukua machine gun akaanza kupiga piga watu ovyo tu. Jeshi la polisi walianza kwenda kule kule ambako risasi zinatokea, na dakika chache kabla kuna askari wenzao wameuawa wawili, lakini hawa wameapa kufa ili wengine waishi. Ndivyo walivyo mababa askofu na wachungaji. Yesu anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mchungaji wa mshahara akiona mbwa mwitu anakimbia, anawacha kondoo peke yake. Mchungaji wa mshahara. Lakini mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Naona kidogo umekwazika kuambia mimi sijali. Sasa siwezi kujipigia debe mwenyewe. Mimi ndio wale ambao wanajali sana. Utakuwa utoto. Wewe utakaponihukumu ndivyo hivyo. Ukiwa mimi ndio miongoni mwa wachungaji wa Mungu amewaita, nitasema amen. Ukisema mimi ni mchungaji wa mshahara, nitasema amen. Ila siku ya hukumu Mungu atahukumu. Atakwambia Mungu siku ile tukiwa tumetoka duniani, atakwambia kuna wakati chifu alikuwa halali kwa ajili yenu. Nilimtwisha mzigo wa maisha yenu. Nilimtwisha chifu mzigo wa maisha yenu. Kwa hiyo nasema nina furaha sana kukuona. Nina amani ninapokuona bro. Usiogope, pamoja na changamoto zote usiogope, tutashinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namwambia shetani kweli, na tunazungumzia taswira ya kawaida tu. Wewe unajua kuna watu ambao wanafanya vizuri katika eneo lao. Unawajua wapambanaji. Unawajua kwamba mtu huyu katika eneo lake anafanya vizuri. Ingekuwa ni zama za Biblia, basi mimi ni mtume Paulo. Ingekuwa ni zama za Biblia, mimi ni Musa wa jangwani. Ingekuwa ni zama za Biblia, mimi ni Elia. Ingekuwa ni zama zile za kanisa la kwanza, mimi ni Martin Luther wa Ujerumani. Ingekuwa miaka ya 60, mimi ni Billy Graham, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa miaka zaidi ya 40 nimepigana vita hivi kwa jina la Yesu Kristo. Nimetoka kidedea. Nimetoka kidedea. Nimetoka kifua mbele. Haleluya. Nimetoka kifua mbele. Ndio maana hekima ile ile inasema, chifu upako unafanya makosa unapozima hiyo injini. Tafuteni mwana, mwana anapatikana. Haya maombi sio ya kwenu, ni ya Roho Mtakatifu. Watoto wazaliwi bila maombi, miujiza haitendeki bila maombi, baraka haziji bila maombi. Ombeni bila kukoma. Kwa nini unazima injini hiyo? Wacha injini hiyo ingurume, inene mema kama damu ya Abel katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu mambo ambayo Mungu anakwenda kutenda miongoni mwetu ni makubwa na ya kushangaza na ya kutetemesha, ni ya historia. Utaacha alama duniani wewe, kwamba wewe ndio utakuwa Makonde wa kwanza kumiliki V8 new model katika jina la Yesu aliye hai. Kwamba wewe ndio utakuwa Makonde wa kwanza kumiliki V8 new model. Wewe ndio utakuwa mzalamu wa kwanza kuwa na boti ya uvuvi inayovua masaa 24 ziwa Tanganyika au bahari ya Hindi. Wewe, kupitia wewe Mungu anakwenda kushangaza ulimwengu, anakwenda kushangaza ukoo wako, kabila lako, kanda unayotoka, kupitia wewe. Haleluya, haleluya. Sema na mimi napokea, napokea, napokea.
Anakwenda kujitukuza kwenye ukoo wako. Wenda hujasoma, una elimu kubwa, kwa Mungu huo ndio mtaji. Maana ungesoma afu ungeinuliwa, wakasema ni elimu yako, lakini utaishi maisha ya kiwango cha juu nje ya elimu yako mama, nje ya taaluma yako, kwa bidii yako hiyo hiyo, juhudi yako hiyo hiyo, Mungu anakwenda kukuinua viwango vya juu juu zaidi, kwa kasi mpya, hali mpya, kama tai. Sema napokea. Yo yo yo. Haleluya. Haleluya. Ninapoyaona mambo haya moyoni mwangu, nasikia kupaa. Nasikia kupaa. Nahisi kuchanganyikiwa. Nahisi kuchanganyikiwa. Haleluya. Sanduku la Bwana limerudi Yerusalemu. Nahisi kupaa. Nahisi kuchanganyikiwa. Maana nayoona ni makubwa. Ni makubwa. Haleluya. Biblia inasema kitabu cha Habakuki, Habakuki anasema njozi hii iweke wazi. Hii njozi iweke wazi. Hii njozi iweke wazi. Maana inafanya haraka kupata kutimia. Inafanya haraka ipate kutimia. Kwa akili zenu za kibinadamu mtaiona kama inachelewa. Hata kama inachelewa uingojee. Njozi hii wacha watu waisome kama maji. Wasome kama maji. Kwamba tarehe kama hii mwezi wa 5 chifu alisema Makonde mimi nilishwa la pili, nilishwa darasa la pili, ndaingia Mtwara siku moja na V8 new model. Ndakuwa ndio Makonde wa kwanza au ndakuwa ndio kwenye ukoo wetu mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kuendesha gari ya milioni 300. Alisema chifu, njozi hii iweke wazi watu wapate kuisoma, ya kwamba mifupa hii inakwenda kupata nyama, ya kwamba mifupa hii inakwenda kupata nyama. Haleluya. Sisi kiroho umekuwa unajua kumleta Roho Mtakatifu. Ubarikiwe sana kwa makofi yako. Nazungumzia habari ya kwamba ingekuwa ulimwengu wa soka basi mimi ni Pele. Mimi sio mhubiri wa jana wala juzi. Nimeona shemeji yangu hapa anaitwa Salome kama sikosei. Huyu mume wake tulianza naye huduma. Njoo hapa wewe mama. Tulianza naye huduma zamani. Nimekutana huyu mama ndio ametoka kuolewa mwaka 87. Mume wake alikuwa anaitwa Mwasonzwe. Sasa ni marehemu. Walikuwa na kanisa lao hapo Temboni. Fanya haraka mheshimiwa. 87. Ana mtoto wake wa kwanza anaitwa Lecho. Lecho. Kale ka Lecho kama ngapi sasa? 31. Na ameolewa. Huyo Lecho alikuwa na mwaka miezi si miwili. Mimi nimetoka kwa miguu huko kwenda kuhubiri injili kwa baba yake. Babake alikuwa mchungaji hata mji unipotee. Kunaitwa nini? Kule kwenu kunaitwa Isuto Malila huko.
Isuto Malira.
Mume wake alikuwa na neema kidogo, mwenzetu alikuwa na Nairobi. Akarudi na suti mbili za shilingi 3000. Basi kwenye mkutano wetu wa injili tuko vijana kama 20 30. Peke yetu mwenzetu ndo kapiga suti peke yake. Anatufundisha habari ya utoaji. Sasa kwa sababu ya utoaji mpaka nina suti ya shilingi 2000. Lakini jamaa na neema. Tukatoka na hawa kwa mguu. Sasa narudi kwenye kwetu, mimi narudi kwetu si wapi kwao, kwa miguu. Mwaka 87 87 87 87 87. Kina akaa asante, kina Mwasonzo wamekufa, mimi wameniacha na hubiri injili. 87 my friend, 87 87. Mpaka leo bado nalukaluka hivi vitoka 87 nalukaluka tu.
Katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Hapo tangu nimeanza huduma na miaka kama 4, 83, 85, 86, 87, ndio nina miaka 4 tu katika huduma. 4. Nimeanza 83, 84, 85, 86, 5. Na lukoruka hivi hivi tu, hivi hivi. 87. Huyu Salome mpaka anazeeka. Na mume wake ndio tuliondoka wote hapa, ndio tulipona kufa Kongo. Angwepo Masoza angewaambia, angesema chifu jasiri, tuli Kongo, tulipita katikati ya msitu wa Interahamwe, watu wanachinjwa. Mimi nikapiga magoti, nikamwambia Masoza twende, Mungu atatutetea. Masoza akachukua simu akampigia mke wake, hivi hii simu ndio ya mwisho. Huyu akaitwa wachungaji wote wa Dar es Salaam, wakapiga magoti kuomba, tumefia Kongo. Kumbe tulikuwa chini ya ulinzi tu. Niliponaje? Hii ni transformer SMG. Katikati ya Interahamwe na Maimai, katikati ya askari wanaokula nyama za watu, Interahamwe na Maimai. Nikwambia nimewasha injini. Nimewasha injini. Itaunguruma kwa siku 5. Usifanye mchezo. Kakae Salome. Usifanye mchezo. Kakae. Usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Najua kinachoenda kutokea. Nimemwita huyu mama ujue, maana mjui, maana hatukutana jana hapa. Mzee mpaka tumetoka mbali, mbali wapi sasa? Na hawa huyu mwake huyu Mwasonzwe alikuwa sawa mhubiri, lakini mimi ndio nilikuwa mhubiri ambaye maalum kwenye timu ya kwa mkoa. Ambaye Amburike alisema huyu mtoto ana kitu kikubwa. Nilikuwa nikihubiri hivi wa Malila wote wanagaragara kwa maombi, kwa toba upya. Nikiwa mdogo 87 mpendo. Ndio na miaka 5 Mungu ameniita tangu nimeanza uchungaji. Huu ni mwaka wa 41 nakimbilia sasa. Kwa nini nasema haya? Ndio nasema ingekuwa ulimwengu wa mieleka, mimi ni Undertaker. Undertaker. John Cena. Ingekuwa mpira basi mimi ni Ronaldo. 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 Ronaldo akichukua mpira tu, mnajua kinachotokea. Ronaldo akiondoka hajafunga goli, analia, maana sio kawaida yake. Sasa hii ni Ronaldo. Kwenye ulimwengu wa huduma mimi ni Ronaldo, Ronaldo. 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 Haleluya! Shetani na wachawi wanajua. Viongozi wa makanisa yote Tanzania wanajua mzee wa upako ni Ronaldo.